What's up, what's good? This is Konde Boy straight from East Africa, Tanzania.
Acha ujinga, mtoto wa kike sifa yake kuringa, ubahiri mwisho Iringa, uone kina Konde Boy wanavomwaga mandinga.
But I tell you this, my new song, Deka, feat my brother Platnumz, out now.
Kajala warene tu tena zote ni renji.
Wahenga wanasema kwamba mficha uchi hazai. And of course ni moja kati ya neno ambalo limetumiwa sana na watu mbalimbali. Lakini kwa sasa tunaona bibie Kajala ameamua kuweka wazi, kaweka wazi pia mashabiki zake kwa kile ambacho kilikuwa kinafichwa sana, yani mahusiano yake pamoja na Makonde HARMONIZE. Kwa sasa ameamua kuwaweka wazi. Jamani, ukificha uchi hauwezi kuzaa. So furaha ya Kajala ni kuwa na HARMONIZE, lakini pia furaha ya HARMONIZE ni kuwa na Kajala. Tumemwona Kajala kama ambavyo mmeziona hizi video ambazo nimekuwekea hapa. Kajala anaburudika, anaenjoy na wimbo ambao ameweza kuachia HARMONIZE. Ni wimbo pekee ambao Kajala pia kaimbiwa mule kwamba sifa ya mwanamke ni kuringa, lakini pia wanaume ukitoa laki tu alafu unaomba na change na vitu kama hivyo, wakati kuna Kajala 1 na 2, yani range ambazo Kajala ameweza kununuliwa na HARMONIZE. So ni moja kati ya jambo ambalo ni kubwa sana kwa Kajala. Ameamua kuonyesha kwamba anakubali kile ambacho amefanyiwa na HARMONIZE na anakubali kile ambacho Makonde aliendelea kukifanya. Tuliona drama zilivyoanza kipindi ambacho HARMONIZE aliamua kuweka bango kwa ajili ya kumuomba msamaha Kajala, lakini baadaye akaamua kununua renji ili kumuomba pia, kuendelea kusisitiza kwamba naomba unisamee bibie Kajala kwa yale ambayo nimekufanyia. Lakini pia tulimuona amechora baadhi ya picha zikasimama kwenye nyumba yake. Hiyo yote ilikuwa ni kuomba msamaha. So stories zilikuwa ni nyingi kwamba Kajala hawezi kurudi kwa HARMONIZE, na wengi walikuwa wanathibitisha hivyo kwa kile ambacho kilitokea. Tuliona zile ambazo zilisambaa picha za utupu na vitu kama hivyo. So ikawa ni kama watu wanaona Kajala hawezi kurudiana na HARMONIZE kwa sababu ya kile ambacho kiliwahi kutokea hapo before, skendo kubwa ambayo ilikuwa inamuhusu Kajala pamoja na mtoto wake, lakini pia alikuwepo HARMONIZE na Rayvanny pale kati ambao wote walikuwa wanahusishwa na hiyo skendo. So mambo mengi sana yaliweza kuzungumzwa, lakini tumeona ndege karudi tunduni. Wanasema kwamba usimshikie manati kuku wako bana, lazima tu atarudi bandani. Unajua kama unataka kumchinja we msubiri tu atarudi. So hiki ambacho kinaonekana hapa ni uthibitisho tosha wa kwamba Kajala pamoja na HARMONIZE kwa sasa mapenzi yao ni ya moto sana, mahaba yamerudi kama zamani. Wanasema jamani, usililie kitu ambacho hujui thamani yake. So HARMONIZE ameamua kukililia kile ambacho anafahamu kwamba thamani yake ni kubwa sana. So thamani ya Kajala imeonekana kubwa zaidi kwa sababu HARMONIZE aliendelea kuililia mara kwa mara, lakini pia tumeona jinsi ambavyo Kajala naye alikuwa mgumu sana kurudi kwa HARMONIZE. Baadhi ya watu waliamua kusema kwamba Kajala hawezi kurudi kutokana na yale ambayo alifanyiwa, na baadhi ya watu pia wakawa wamezungumza mengi zaidi kuhusiana na kitendo ambacho HARMONIZE alikifanya cha zile picha ambazo ziliweza kusambaa kwamba yani ni swala ambalo lisingeweza kutokea. Jamani, makofi kwanza kwa Makonde. Mbinu za kivita ambazo amezitumia, harakati ambazo ameweza kuzipitia ili kuweza kumrudisha bibie Kajala zimekuwa ni kubwa sana, na zimekuwa ni harakati ambazo zinawafanya watu wengi pia watamani kuona hili penzi likirudi. Tumemuona Kajala kwa sasa ni kama amehamia kwa HARMONIZE, yuko nyumbani na vitu kama hivyo, anaenjoy maisha pale kwenye Konde Village na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni moja kati ya sehemu sahihi kabisa ya Kajala pamoja na HARMONIZE, na ni sehemu sahihi pia ya mahusiano yao. Niambie kwenye sehemu ya comment hapo kile ambacho wewe unakiona, kama Kajala amerudi sehemu sahihi au ndio tuendelee kuomba Mungu, yanaweza akatokea mengine mazito ambayo sisi hatuyafahamu. Lakini kwa sasa ni kama tunaona penzi limekuwa la moto, limekuwa kali zaidi, limekuwa tamu zaidi kuliko lile ambalo tulikuwa tunaliona hapo awali. Kiukweli HARMONIZE pamoja na Kajala wameendelea kutrendi, lakini pia tusubiri mengi ambayo tumekuwa tukiahidiwa kwamba kuna ndoa, kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikatokea, yani labda tunaweza tukatarajia mtoto mwingine kutoka kwa Kajala. Endelea kusubscribe na ungana mimi kwenye mtandao wangu wa Instagram kuendelea kupata update zaidi ambazo sisi tunakuletea.
Unatakiwa ujue Kajala ndo mwanamke wa kwanza amerudisha Bongo Movie katika tamthilia. Ndo mtu wa kwanza, yeye ndo alimuibua Lamata. Unamjua dada Lamata? Kajala ndo alimuibua. Kajala ndo kampeleka misingi ya kuandika tamthilia. Kajala ndo karudisha tamthilia ya Bongo Movie Tanzania, ilikuwa imekufa. Kajala ndo aliibua vipaji vipya kina Alice Keller, kina nani dada mnene jua kali wanamuita nani wewe? Loveness. Kajala ndo amewaibua kupitia Lamata. Kajala alimshika Lamata, alimwambia njoo andika tamthilia nataka hivi. Kajala aliongoza vijana ambao chipukizi. Nani asemjua huyu Quick Rocka? Alikuwa anaimba. Lakini Kajala kamuingiza kwenye kuigizaji. Umeona sasa hivi anaimba.
Umeona sasa hivi anaimba, amekaa kwenye uigizaji. Kwa Kajala ana uwezo, ana IQ ambao anaweza kumtoa mtu sehemu moja kumpeleka sehemu nyingine. Kwa Kilaka alishapotea. Alishapotea kimziki, alikuwa hajui, hajulikani. Alikuwa anaibeba Mbeya tu, lakini hakuna alichokuwa anaimba. Lakini Kajala akamwambia na kutengeneza kwenye tamthilia. Leo ni muigizaji mzuri wa tamthilia. Na mwenyewe amejidedicate kwenye tamthilia. Huyo nani alifanya hiyo kazi? Ni Kajala. Kajala ndio mtu wa kwanza alichora script ya Uno wakati nakwenda kushutiwa. Video bora ya muda wote Uno ambayo ameimba HARMONIZE. Nani asiyejua? Kwa hiyo Kajala anaingia pale, anaenda ku add value. Ana utofauti na wanawake wengine, ana utofauti kichwani. Anakwenda kuchora njia Konde Gang kwenda kimataifa zaidi. Na ninakuhakikishia, nampa Kajala miezi 6. Mtaona Konde Gang nyingine. Kwanza mtaona utofauti katika uingiaji wake mikataba, utofauti katika ulipaji, kutakuwa hakuna njaa. Yaani sio unaambiwa mlipe Mwijaku milioni 3 unampa milioni 1 au milioni 2, kutakuwa hakuna kitu kama hicho. Kwa sababu juzi nimeenda kuchukua hela tayari kuna cash pet. Yaani nimefika tu nimechukua hela, Kajala anambia Mwijaku kasaini kwa mhasibu cash pet, umechukua shilingi milioni 2. Umeona na wakati huo utaratibu ulikuwa hamna. Unachukua hela unaondoka tu.
Kwa hiyo Mjerumani kwa afanye kazi, sio?
Lakini kaja sio alikuwa hafanyi kazi. Unaweza kufanya kazi lakini haui responsible. Tunataka responsibility. Yaani play part yako ni play part yangu. Kajala ameenda kuweka pale bureaucracy na responsibility ya sehemu za kazi. Anakwenda kufungua miundo mbinu ya taasisi, kampuni itambulike. Unaposema kampuni unafuata process. Zamani ukitaka kufanya presentation kwa Konde Gang ni shida, unasikia sasa hivi unaandika proposal, unapewa appointment, unapewa na muda kuja kufanya presentation. Umeona wapi? Kuna lebo inafanya hivyo. Kwa hiyo Kajala amekwenda ku add value pale. Na wapeni tumpe miezi 6 Kajala. Konde Gang itakuwa next level kabisa katika hoja au katika nyanja ya tasnia ya entertainment.
Kwa hiyo atakuwa ni maamuzi sio ya manager, ni ya baby wa Harmonize.
Sio pale tunaposema unajua unapoweka taaluma toa mapenzi, inakwenda kuongea taaluma, uwezo wake wa kibinafsi, IQ, thinking capacity, uwezo wa kufikiria nje ya boksi, uwezo wa kufikiria nje ya boksi. Tutegemee investment pale, ni akili, uwezo wa mtu. Mfano kama kipaza sauti ya basi, hata mwewe Baba Levo anaweza kaongea, lakini angalia mimi ninavyoongea tofauti na yeye. Thinking capacity, neno linalotoka mdomoni. Kwa hiyo usiweke mapenzi. Kajala anakwenda kufungua mianya. Hata nyinyi sasa hivi mtapata nafasi. Zamani watu, kuna mtu anakuambia mwandishi, bwana nataka kuonana na HARMONIZE nimfanye interview. Umeona bureaucracy ilivyokuwa kubwa eh? Lakini Kajala anakwenda kuweka utaratibu. Kila Alhamisi kutakuwa na utaratibu one to one kwa media kufanya interview na wasanii wa Konde Gang. Umeona wapi? Kila Alhamisi. Kajala nisamee, nimetoa siri. Najua nimetoa siri. Kupasa kusema, lakini kila Alhamisi Konde Gang itakuja na utaratibu chini ya CEO Kajala kufanya interview ya one to one na wasanii wa pale, HARMONIZE akiwepo. Nyinyi mkiwa mnahangaika kumpata HARMONIZE mpaka afanye press, uongo kweli?